El Clasico, Real Madrid na Barcelona tunaizungumzia wiki hii hapa katika Meridianbet Sport. Lakini pia kuna game ya Manchester United pamoja na Liverpool Jumapili hii. Nani anakwenda kuonyesha jeuri kwa nani? Naitwa Twaha Timo, Mr Meridianbet, nikiwa na Martin Damian Pweza pamoja na Geoff Lea. Karibu. Ni wiki nyingine katika Meridianbet Sport nikiwa na Martin Damian Pweza pamoja na Geoff Lea tukijadili michezo ya weekend hii ambayo ni Real Madrid pamoja na Barcelona, El Clasico. Lakini Uingereza tunao game ya Manchester United pamoja na Liverpool. Nani ataenda kumuonyesha nani jeuri? Niko na wachambuzi nguli sana wa michezo katika Meridianbet Sport. Martin Pweza Damian, unadhani Ole Gunnar Solskjaer ataenda kufuta ile aibu ambayo aliipata wiki iliyopita ya Leicester City?
Naam. Kwa kipindi alichokuwepo ndani ya Manchester United imeonekana kwenye game kubwa waga kuna kitu sasa wachezaji wenyewe pia hawataki aibu. Kufungwa na Liverpool ni aibu na ni fedheha kubwa sasa kwa wachezaji wenye damu ya Manchester United, kwa sababu naongelea hivyo, ukimwongelea mtu kama Bruno Fernandes ni shabiki, mtu kama Greenwood amezaliwa na kulelewa pale pale, unaona wakina Scott, wakina Pogba wana vinasaba na United. Kwa hiyo ni fedheha kwao, ingawa mwalimu anaonekana hana mbinu hizo bora sana kumzidi Klopp, ila wachezaji wenyewe wanaweza wakataka kuswitch na kulinda heshima. Na pia zipo tetesi ambazo ukisikiza kauli za Paul Pogba jinsi ambavyo wanaongea, kwa hiyo unaonyesha wachezaji wenyewe pia walizishwi na mbinu za mwalimu. Wakifungwa wanaweza wakataka wakafanya mwalimu akaenda, au pia kushinda kunaongezea credit wao kama wachezaji wa Manchester United. Kuweka kwenye vitabu vyako ulimshinda Liverpool ni kitu kikubwa. Na pia hii mechi unajua, ukiongelea mechi za rival wakubwa duniani huwezi ukaiacha hiyo, ndio mechi inayosimamisha Uingereza. Yani ukubali ukatae, pamoja kuna kipindi inapoteza mvuto, ipo kwenye mvuto wake, ila ndio mechi kubwa ya Uingereza, sio mechi ya jiji, ni mechi ya Uingereza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mchezaji anataka kuandikwa kwenye vitabu. Kwa hiyo wachezaji wakijituma, kuna kitu wanaweza kukionyesha, na inaonekana hivyo Manchester waga kwenye game kubwa wanacheza vizuri, na kwa sababu wanajichukulia wao, kuna muda wanaheshimu timu pinzani, ila wakicheza na timu ndogo wao kuna kipindi wanaiona wao ni Manchester, inawapa shida kidogo, na mwalimu aliokuwa naye sio mzuri sana kwenye mbinu, inawapa mtihani. Ila kama Manchester watajituma uwanjani, kwa sababu class, form na aina ya wachezaji, bado Manchester wana wachezaji wakubwa, Liverpool wana wachezaji wakubwa pia, ila Manchester pia ana wachezaji wakubwa. Unapomwongelea Edinson Cavani, unamwongelea Ronaldo, unamwongelea mtu kama Bruno, Pogba, washa prove. Kwa hiyo unaonyesha Manchester na squad aina gani. Kama wataamua kujituma, wanaweza wakafanya kitu.
Squad ya Manchester yenye Bruno ndani, Ronaldo ndani, Paul Pogba, Maguire inaweza kuzuia nguvu alionayo Klopp akiwa na Mo Salah na kikosi kizima cha Liverpool.
Yes, hilo linawezekana kwa sababu unajua unapokuwa na wachezaji wa aina ambao United inao, maybe matokeo yes yamekuwa hayapatikani for different reasons, lakini hawa ni wachezaji wazuri na on a good day, kwenye siku nzuri ambayo labda wanaweza wakaonyesha ubora wao, they can be unstoppable. Ukiangalia ubora wa Ronaldo, ni mtu ambaye amewahi kucheza mechi hizi even before akiwa na United. Edinson Cavani, Bruno the same thing. Na kuna trend moja ambayo United wamekuwa nayo kwamba huwa mara nyingi inatokea coincidence kwamba wanaingia kwenye mechi za aina hii on the back of matokeo mabaya katika mazingira ambayo watu wanahisi kwamba labda huu ndo unaweza ukawa msumari wa mwisho kwenye jeneza la Ole, lakini rekodi ya Ole kwenye mechi kubwa haijawa mbaya kihivo. Last season of course haikuwa nzuri, lakini pia haikuwa mbaya kwa sababu walipoteza mechi tatu pekee, na wao wenyewe ukiangalia walizoshinda zilikuwa ni mbili na nyingi zilikuwa ni sare za bila kufungana. Kwa hivyo mimi binafsi I have a feeling kwamba United wanaweza wakaamka kwenye hii mechi, na ni kwa sababu ya ukubwa wake ambao sometimes unaweza ukamaanisha kwamba mbinu zinaweza zisifanye kazi. Kwa mfano mfungaji wa kihistoria kama Cristiano Ronaldo, katika hali ya kawaida kama mbinu zingekuwa zinafanya kazi asingeweka historia ambazo ameweka both kwenye club football na kwenye national team football. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mimi nitaegemea zaidi kwa kumpa ushauri yule anayebet kuegemea United kwa sababu kihistoria Old Trafford mara nyingi mechi za United na Liverpool, Liverpool huwa na struggle even though last season, lakini kulikuwa na special circumstance ya wachezaji kupumzishwa kwa sababu United ilikuwa inatazama fainali ya Europa. Kwa hivyo I think inawezekana hii ndio nafasi ya Man United kujaribu kuonyesha kwamba they need to be taken seriously.
Geoff Lea anakuambia hii ni nafasi ya Manchester United, they need to be taken seriously. Kwa wale ambao watabashiri kupitia www.meridianbet.co.tz ama kwa kupiga nyota 149 nyota 10 alama ya reli. Martin, Klopp ataonyesha, amini atamzidi nini Solskjaer, au na wewe unaamini kwamba Man United anaweza akashinda kwenye mchezo huu?
Liverpool mara zote kwenye mechi kubwa, silaha yake kubwa anataka kuzidi eneo la kukava, kukimbia, mikimbio mingi ndio inampa matokeo, kwa sababu hata ukirejea mechi ya Atletico, ndio maana Simeone aliweka viungo wengi, alijua hiyo ndio mbinu pekee ya kumzuia Klopp. Kwa hiyo automatic na aina ya defender ya Manchester United wanavyocheza, Maguire, Lindelof pamoja Eric Bailly, mfano akiwepo Varane, waonekana wote hawana kasi sana. Kwa hiyo silaha kubwa ya Liverpool itakuwa ni kukimbia. Kwa hiyo naona tabu sana upande wa Luke Shaw, kwa sababu hata magoli mengi sana safari hii yanatokea sana kwa Luke Shaw, kwa sababu Luke Shaw ana offense sana. Ana offense wakati eneo lake center back anaocheza ni Harry Maguire. Yaani Luke Shaw akisogea, Maguire ndo anacover nafasi. Maguire ana speed na ule upande ndo anacheza Mohamed Salah ambaye anaonekana hayupo kwenye fomu ya hali ya juu. Kwa hiyo Klopp ule upande nataka utumie zaidi. Kwa hiyo Ole kimbinu kama nataka awe sahihi zaidi, mimi naona wanasema sana Fred sio mchezaji wa kutegemewa, ila anatakiwa muintroduce Fred. Kwanza ni left footer, atasaidia kucover lile eneo na pia kidogo anaweza kucheza tough kumlinda beki, kwa sababu Scott, watu wengi wanajua historia ya Scott, eneo lake la kucheza alikuwa ni offensive, alikuwa anacheza kwenye midfield ila juu kwa vijana. Mourinho ndiye alimconvert kumrudisha chini. Kwa hiyo timu hiyo anashambulia naye anaondoka sana. Kwa hiyo anatakiwa abaki na mtu kama Fred ambaye ana makosa mengi ila atazuia kucover. Kwa hiyo
We unadhani nani anashinda kati ya Liverpool na Manchester United? Nani atakuwa mshindi wa mchezo huu?
Ya nikienda kwenye mechi nzima nikiangalia mi game naweza nikaiofa magoli. Naona kabisa kuna GG na 3+.
Pweza amekuwa mjanja siku hizi, analukaluka linapokuja swala la utabiri. Yeye anasema mechi hii anaipa magoli GG na 3+. Wewe unayebashiri na Meridianbet unaipa nini mechi hii? Link ziko chini ya hiyo video, unaweza kubashiri. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaenda tena Ulaya kabla ya kurudi tena kwenye klabu bingwa Afrika. Simba anacheza wiki hii na Galaxy kutoka Botswana, makilikili yao. Nini kitatokea? Tupumzike kidogo, tukirudi tuna story zaidi. El Clasico bila Messi, El Clasico bila Cristiano Ronaldo, El Clasico bila Sergio Ramos. Test ya El Clasico itapungua?
Inaweza ikawa imepungua kwa sababu ya majina uliyoyataja, yes, lakini katika hali ya kawaida siku zote mpira huwa unatoa opportunity ya kuzalisha new superstars. Kwa mfano tumeona wiki hii Vinicius Junior katika ubora wake ana dismantle Shakhtar Donetsk away kule. Unategemea kwamba performance kama ile anaweza kaibeba pia kwenye mechi kama ya El Clasico. Nafikiri yupo pale Ustadh Karim Benzema, naye amekuwa katika ubora wake. Barcelona nao wana watu wao, maybe hii ndio nafasi ya wao kujaribu kunyanyuka. Memphis Depay yupo muda mrefu. Depay amekuwa anasababisha debates miongoni mwa mashabiki juu ya quality yake na whether anaweza ku remain consistent kwenye hiyo quality. Kwa hivyo hii ndio nafasi, na unajua the same thing ambacho nilisema kwenye mechi ya United na Liverpool. Inawezekana Real wanaonekana wako strong kuliko Barcelona, lakini sometimes occasion na ukubwa wake inaweza ikamuinspire mtu ambaye hata umtarajii akafanya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hivyo I believe hii mechi haitakuwa nyepesi kwa mtu yoyote, na tutapata El Clasico ambayo si ya upande mmoja zaidi. Mimi naona kwamba ile balance inaweza ikawa inaonekana kiwepesi zaidi kwa sababu pamoja na hayo Madrid nao defense yao imekuwa na changamoto ambazo watu wa Barcelona wanaweza wakazi exploit. Kwa hivyo kwa anayetaka kutengeneza hela kupitia Meridian, nafikiri bet ya busara inaweza kuwa idadi ya magoli, kwa maana kwamba timu zote zitafunga au kunaweza kuwa na mazingira ya over 1.5, over 2.5, kwa maana hii ni mechi ambayo mara nyingi lazima kuwe na idadi ya magoli kwa timu zote.
Madrid beki yake ina mwanya ambayo Barcelona wanaweza wakaexploit hiyo opportunity wakawachapa. Pweza, Barcelona iko moto sana wiki hii.
Baada ya kumfunga Valencia kuna kitu nakiona, na hasa baada ya mwalimu kuamua kumswitch Dest kumsogeza mbele. Alikuwa anakosa winga mwenye speed kwa sababu Ousmane Dembele na majeraha, kwa hiyo connection ilikuwa inakosekana. Memphis speed yake ilikuwa ni kubwa kuliko midfield hapo wanaocheza chini, Gavi, De Jong pamoja na Busquets. Kwa hiyo tegemea kuona mechi ambayo Ashafanya majaribio mwalimu Koeman, kwa hiyo anaenda kuiambukiza tu kwenye El Clasico, ila kikubwa anachokiona ni El Clasico ambayo upande mmoja kidogo umebakiza wale Galacticos, kwa sababu huku Barcelona utamtaja mchezaji mwenye mkubwa kidogo mwenye hadhi ni Busquets pamoja na Gerard Pique, Jordi Alba, Ter Stegen pamoja na kama De Jong, ila Madrid bado kidogo wana msitu wa wachezaji hao ni majina makubwa duniani na wachezaji waliofanikiwa, kwa sababu Madrid kizazi cha Zidane kilifanikiwa na wachezaji wengi bado wapo. Kwa hiyo wanajua hamasa ya kushinda mechi kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo naenda kushuhudia mpira wenye spidi. Ustaz Karim namuona sasa hivi spidi anaocheza, na angalia mechi ya Shakhtar, mwalimu Ancelotti alifanya makusudi, ana Rodrigo, ana Vini, katikati na Benzema, maana yake ile spidi ni kubwa. Kwa hiyo ni mechi unaenda kushindana spidi na bato. Atakayeshinda katikati ya uwanja De Jong pamoja na Busquets, huko Casemiro, Fede, atakayeshinda katikati ya kiwanja ataenda kuiamua hiyo game, ila ategemea kuiona game na spidi kubwa. Narejea kusema kuna mechi za rivals, yani kuna mechi za nchi. Kwa hiyo ile ni mechi ya nchi na dunia. Kwa hiyo ukiongelea hizi mechi utamtaja Liverpool na Manchester United, utamtaja Madrid na nani Barcelona, kuna Derby della Italia kule Inter Milan na Juve. Kwa hiyo ni mechi kubwa, yani sio kutoka jiji moja, ni nchi inasimama. Kwa hiyo tegemea kuona mechi nzuri, hamnaga dabi mbaya.
Nilikwambia mwanzo kwamba weekend hii sio weekend ya kupooza, ni weekend ya moto, weekend ya pesa. Kwa kupitia Meridianbet, www.meridianbet.co.tz au kwa kupiga nyota 149 nyota 10 reli utaweza kubashiri game ambazo tumezungumza, lakini kubwa kuliko zote game ya CAF Champions League, Simba pamoja na Galaxy, taifa hiyo. Nani anatoboa mzee wangu?
Ni mechi ambayo inaonekana imemkalia Simba vizuri, kwanza kwa sababu ya uzoefu ambao wanao kwenye michuano hii. Kikosi chao kina wachezaji ambao wamekuwa consistent performers kwa kipindi cha misimu zaidi ya 5 sasa hivi kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini hata pale kwenye michuano ya shirikisho ambako walipata nafasi ya kushiriki. Kwa hivyo wao wana hiyo faida kuliko wachezaji wa Galaxy ambao wanaweza wakawa sio wabaya, lakini mahali ambako kutakuwa na limitations kwao ni ukubwa wa mchezo, lakini pia hata mara nyingi kama hilo lilionekana katika ukubwa zaidi kwenye mechi ya ugenini, pale ambapo mtu unakuwa umesafiri, kuna wachezaji inawezekana ndo safari zao za kwanza kuja sehemu kama Tanzania. Mechi yenyewe inaweza ikawekwa kwenye mazingira ya joto, jua kali, katika mazingira ambayo si kama ya kule Botswana. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo aspects nyingi za mchezo ziko upande wa Simba, including matokeo ya mchezo wa kwanza.
Mechi hii ipo kwenye kurasa zetu za I mean kwenye website yetu ya www.meridianbet.co.tz. Wewe ungeipa matokeo gani katika ubashiri?
Kwa Simba itakuwa ni ushindi wa magoli kuanzia magoli 3 kwenda mbele.
Wow, Simba amepewa kuanzia magoli 3 na kuendelea. Martin, wewe unaipa vipi mechi hii ya Simba dhidi ya FC Galaxy kutoka Botswana?
Kwa ubora aliokuwa nao Simba anaungana na Jeff kabisa na aina ya timu aliyokutana nayo. Hii timu imeanza hatua za awali, kwa hiyo Simba alisubiri hizi hatua. Hii ya matatizo alikuwa anapitia Simba, alikuwa anapitia Yanga miaka ya nyuma. Unaanza hatua ya awali, unakuja kukutana na kigogo. Kwa hiyo Simba amekuwa kama kigogo. Kwa hiyo hata Galaxy wana pressure, yani kama miaka ya nyuma ilichokuwa anapitia timu za Tanzania. Kwa hiyo hata mimi kwenye mechi naiona kabisa kuna 3+ ya wazi kabisa.
Hii mechi ina 3+ ya wazi kabisa kupitia www.meridianbet.co.tz ama kwa kupiga nyota 149 nyota 10 alama ya reli. Meridianbet Sport. Mimi ni Twaha Timo, Mr Meridianbet, nikiwa na Geoff Lea pamoja na Martin Pweza, Damian. Kwa heri.